Leo nataka niwafundishe somo maalum sana, jinsi ya kuombea maisha yako yajayo. Anza kwa kuandika jinsi ya kuombea maisha yajayo. Jinsi ya kuombea maisha yajayo, au jinsi ya kuombea maisha yangu yajayo. Unaweza kuifanya ikawa ya kwako. Jinsi ya kuombea maisha yako yajayo. Inakuwa ngumu sana kuyaombea maisha pale unapoyakabili. Na hili somo nitakuwa na mwendelezo, nitalifundisha kwa mfululizo. Kila nikiita vijana nitalifundisha kwa mfululizo kwa sababu ni refu sana, naweza kulifundisha hata mara 10. Ni refu mno. So nimeanza leo. Nasema nimeanza leo. Nani kijana hapa? Hata jinsi unavyoitikia, unavyonyosha mkono. Nataka unyoshe mkono. Nani kijana hapa? Nyosha mkono kama kijana. Ongea kama kijana. Nani kijana hapa? Nyo. So jinsi ya kuombea maisha yako yajayo. There is a proper way how you can pray. Now, andika sentensi kila mtu. Ni ngumu sana kuyaombea maisha yako unapokuwa umeanza kuyakabili. Kwa mfano, umeshaingia kwenye biashara ndio unataka kuanza kuomba, ni ngumu. Wengine sasa hivi mko shule ya msingi, wengine mko sekondari. Now, unaingia chuo eti ndio unaanza kuombea maisha ya chuo. Too late. Unaingia kwenye marriage, ndoa, ndio unaanza kuombea ndoa. Too late. Na ndoa wanaotusumbua makanisani wengi. Oh, mume wangu hivi, mke wangu hivi. Too late. Leo imekutokea, Mungu amefungua mlango, uko nje ya nchi, ndio unaanza kuombea maisha mapya nje ya nchi. Too late. Umeajiriwa sasa uko kazini, ndio unaanza sasa kutafuta maombi na maandiko ya kusaidia kuishi pale ofisini na kupata promotion. Too late. Haya mambo nataka niwafundisheni myafanye nao. Na mimi sijasema maisha uzeeni, nimesema maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye inaanza kesho. Mimi unachokiomba leo kinaweza kuwezesha kuishi kuanzia kesho. Sasa zipo kanuni nyingi, nyingi mno za jinsi ya kuomba. Zipo kanuni nyingi mno za jinsi ya kuomba. Leo nitakupa moja, lakini acha nikupe kwanza utangulizi kabla sijakupa hiyo kanuni. Wangapi wako tayari? I don't know unachukuliaje, hili somo ni muhimu mno. Kwa sababu wengi hawajui waombeje. Kitabu kile cha Mithali 23:18. Maana bila shaka iko thawabu na tumaini liko halitabatilika. Niwekeni hivi. There is surely a future hope for you. Say, I receive it. And your hope will not be cut off. Mungu akikuangalia wewe, jamani, nilikuwa nijaribu hapa. Mungu akikuangalia anaona future. Hizi issue za kukata tamaa, za kujiona can't make it, achana nazo. It's demonic. It's a demonic idea. Lakini Biblia inasema Mungu akikuangalia anaona future. Anaona hope. Hebu tusome wote. 1 2 3. For who? For who? For who? Imagine Biblia inakuangalia hivyo. Umekaa hapo umechoka, unajitamani kujinyonga, Biblia inasema no, no, there is a future for you. Am I talking to somebody? There is a future for you. Soma tena. And your hope will not be cut off. Hakuna wa kuondoa hiyo future yako, hakuna wa kuondoa hiyo hope yako. Awe ni pepo, awe ni jini, mtu asiyependa, mtu mwenye roho mbaya.
Oh yes.
Biblia inasema there is no one who must cut off your future.
Oh yes.
Your hope will stand forever.
I receive.
So nataka ujue mpaka hapo kwamba Mungu ana mpango na nini? Na future yangu. Ndio maana maandiko mengine sehemu nyingine yanasema hivi, najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya kuwapa tumaini katika siku zenu za nini? Za mwisho. Ukienda tafsiri ya Kiingereza haisemi neno siku zenu za mwisho, inasema in the future. Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Nani anatuwazia? Listen, ndio maana mimi huwa simkubali mtu anakuja hapa, sio fulani amenitamkia hivi. Huyo ni nani? Alikuumba? Swali, Mungu anakuwaziaje? Naona hapa ameanza kunia. Mungu anakuwaziaje? Anakuwaziaje? Hujanijibu, Mungu anakuwaziaje? Sasa wewe kwa nini unashikilia mambo ya mtu aliyekwambia? Maandiko yanasema maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Nani anasema pale? Ni jirani yako? Ni nani? Asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Niwekee Kiingereza, tutaona hii neno mwisho, future. Mungu anasema hivyo. Mithali anasema hivi, hakuna atakayekata ile nini? Your hope will never be cut off. Now angalia, for I know the plans I have for you. For who? For I know the plans I have for you, declare the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. So Mungu alipo tayari ana mawazo juu yako, juu ya future. Nimekuambia future inaanza hata dakika 2 zijazo. That's future. Mwingine Mungu anaotamka hapa ni ya kwako ya kesho. Mwingine ni ya baada ya wiki 2. Mwingine ni baada ya miaka 4. Wengine baada ya miaka 6. Lakini Mungu ananiwazia nini huko mbele? Niharibikiwe? Mungu anawaza nini huko mbele? Uugue? Mungu anawaza nini huko mbele? Ufeli? Ukiona feli aina yote, that is not God.
Oh yes.
Nasema hivi, kataa, sio Mungu.
Oh yes.
Ukiona mambo hayaendi, that is not God.
Oh yes.
Kwa sababu tangu ukiwa tumboni aliwaza ufanikiwe huko mbele. Na mimi nimekuja leo kukumbusha, lazima utaifikia future Mungu aliyokusudia.
I receive.
Lazima ufikie future. Mwambie mwenzako niangalie vizuri. Mwambie kabisa, mwambie. Maana anakudharau sana. Mwambie niangalie vizuri. Listen, kuna mambo ambayo watu wanayaona sasa hivi yatakuja kuitwa ya zamani. Nimekupa maandiko mawili very powerful. Andiko la kwanza ni ya Mithali. Andiko la pili la Yeremia. Nikupe na lingine. Nataka kila mtu aliyekuja hapo moyo umejikunja. Just know ya kesho yako inaweza kuwa ni bora kuliko miaka 6 uliyoishi nyuma.
Oh yes.
Isaya 46, 9-10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Aha. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yaliyotendeka bado, yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anasema hivi, mimi nautangaza mwisho kabla ya nini? Ya mwanzo. Imagine, nataka nimtoe mtu wasiwasi hapa. Kuna mwingine ndiye anawaza kwenda kuoa. Si ndio mwanzo huo? Alafu Biblia inasema Mungu ashafika mwisho, ashaona watoto wako, ashaona utakavyo. Receive it!
I receive it.
Imagine mwingine ndiye anawaza kwenda nje nchi. Mungu ashawazia visa, alafu huko hapo unastressika na visa. Unastressika na visa ya nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu anatangaza mwisho kabla hujaanza. Mungu anautangaza mwisho wa mtoto hata kabla hajatungwa. So stress yako ya nini? Lazima ujue ni shetani anajaribu kukutoa kwenye original plan ya Mungu. Mungu hajui kuplani uharibikiwe, hajawahi. Na kutia moyo hajawahi.
Oh yes.
Hajawahi.
Oh yes.
Hajawahi kusema uharibikiwe.
Oh yes.
Haja kusema uishiwe njiani.
Oh yes.
Haja kusema ufeli hapa katikati.
Oh yes.
Hajawahi. Pia sema anautangaza mwisho wako mwema kabla hata hujaanza, na anasema kusudi lake litasimama. Na mimi nasimama na kusudi lake.
Oh yes.
Nasimama na kusudi la Mungu.
Oh yes.
Sisimami na la wachawi, sisimami na watu wabaya, sisimami na watu wasiokupenda, watu wenye kijicho.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nimekuja leo, wewe kijana uliyeko hapa na unanitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, nasimama na kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Utamaliza safari salama, utafika mahali pazuri, utafanikiwa katika maisha yako.
I receive. I receive.
Sema napokea.
I receive. Napokea.
Mtu amekaa hapo umekajikatia tamaa, why? Keti. Tikisa mwenzako kama kijana, mtikise kwa mikono miwili, mwambie unakata tamaa, why? Why? Mwambie why? Mwambie why? Why? Mwambie mwenzako kwa nini? Na unamjua kijana amekata tamaa tangu anavyotembea. Kwa lugha yetu ya Kiingereza, mtu yeye unatembea noshoba. Unajua kushoba? Kijana unatembea noshoba. Unamwona jinsi anavyoongea, maongezi yake yote negative, negative, negative. Wakati Mungu ashatangaza mwisho mwema kabla hujaanza. So malaika ni kama wanakuambia ulimwengu wa roho na Roho Mtakatifu, ingia kwenye mpango wa Mungu hapo, ingia kwenye njia. Wewe nishakata tamaa. Nishakata tamaa. Nataka kuishia mimi hapa. Nishakata tamaa. Nadhani hata niishie hapa masomo, nikatize njiani. Wanasema ingia kwenye mpango, ashatangaza mwisho kabla Mungu akishatangaza mwisho mwema, haya ya hapa katikati usiyajali, ni ya muda tu.
Oh yes.
Ashatangaza mwisho. So nataka wote mfahamu hayo. Nani ameelewa? Nani ana future nzuri mbele yake? Nani yuko tayari kuiombea future yake? Sema naiombea future yangu. Maana maandiko niliyopewa yananieleza wazi Mungu ana mwisho wangu mzuri. Sasa kama Mungu ana mwisho wangu mzuri, ninaanzaje kwa kushindwa? Mhubiri 8:7. Nataka nitoe kwanza hiyo mentality ndani yenu. Kusema labda Mungu ameamua hivi. No, alipo andiko, halipo. Alipo andiko usema utaishia njia alipo, ni wewe unayatafuta maandiko ya ajabu ajabu.
Mhubiri 8:7. Kwa kuwa hajui atakayekuwako, ni nani atakayemweleza jinsi atakavyokuwa? Swali hili linajibiwa na yale maandiko yote niliyo hapa, kwamba mwanadamu hajui atakayekuwako na ni nani atakayemweleza. Mtu pekee wa kumweleza ni nani? Mungu. That is it. Meaning asitokee mtu yoyote. Sijui kama umeelewa hili swali. Wakuja kukueleza future yako kwamba ni mbaya, labda mtu anayekueleza align maneno yake na nani? Na Mungu. Kwa kuwa hajui atakayekuwako. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi atakavyokuwa? Ni nani anaweza kuelezea? Hakuna mwelezaji mzuri wa future yako kama neno la Mungu. Ndio maana maandiko yakasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno la jirani, si ndio? Kwa kutii akifuata neno la wambea, si ndio? Kwa kutii akifuata neno la wachawi, si ndio? Kwa kutii akifuata neno la nani? La Mungu. So ni neno la Mungu pekee linaloeleza future yako. Je, neno linasemaje juu yako? Neno linasemaje juu yako? So tukubaliane mpaka hapa, nyanyua mikono miwili, sio mmoja. Sema, Baba, ninafanya agano nawe leo. Ninafanya makubaliano na wewe leo. Usiniruhusu kamwe niangalie future yangu kwa maneno ya watu, kwa hali ya uchumi iliyoko, kwa wenzangu waliofeli, kwa kuangalia maneno ya vitisho. Tangu sasa nitaangalia future yangu kwa kuangalia lile lililoandikwa, na hili ndio limeandikwa, wewe unaniwazia mema siku zangu zijazo. Na hili ndio limeandikwa ya kwamba uliniwazia mema kabla hata sijaanza, wewe ukatangaza mwisho. Na hili ndilo neno ya kwamba hakuna yoyote wa kueleza mambo yangu yajayo isipokuwa neno lako. Asante kwa sababu umeniwazia mema. Na mimi leo nimekuja hapa, ninaanza kuomba nifikie future yangu katika jina la Yesu. Amen.